Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Josephine Odera na niko hapa na Abigail Wanyonyi na tumeokoka, tunampenda Yesu. Nashiriki kanisa la Outreach Anointing Ministry Bumula chini ya Bishop Martin. Leo hii tuko katika TV Pendo kushuhudia ukuu wa Mungu ambavyo Mungu amefanya kwa ajili ya mtoto wangu Abigail. Mtoto wangu naweza ita Abigail ni mtoto wangu, maana Abigail amekuwa kazini yangu na nimemkuta mtoto huyu akiwa mdogo. Kwa hivyo nikaanza kumlea hadi wa leo vile amekuwa mkubwa. Na kulikuwa wakati nikatoka shughuli za siku jioni, nikapata mtoto amelala na akaniambia, "Mam, nasikia kichwa inaniuma." Na mimi kama mzazi nikachukua hatua ya kununulia mtoto dawa ya kichwa. The following day in the morning, asubuhi akaamuka, tukafanya shughuli za asubuhi, na ikifika saa 5 mtoto tena akarudi kwa malazi na akaniambia, "Mam, nasikia kichwa tena." Bwana Yesu asifiwe. Na nikachukua hatua ya kupeleka mtoto hospitali ambapo ilikuwa karibu, wakaexamine mtoto kwamba hakuna magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipomaliza siku 3 nikapewa dawa ya siku 3, mtoto akaendelea kumeza, bado mtoto hakupoa, mkono ikaanza kufura juu ya peka. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi kabla ya siku 3 nikampeleka hospitali ingine. Tulipofika huko mkono ilikuwa imefura, na daktari wakasema wacha tumtolee ultrasound tuone ni nini kimefanya mkono ifure. Na alipotolewa ultrasound magonjwa haikupatikana na hakuna kitu chochote kilipatikana. Nikapewa dawa ya siku 3 tena, na mtoto kurudi nyumbani hakupoa. 3 days ikiendelea kuisha, mtoto sasa mkono yote ikafura. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo hii niko hapa na ni kwa sababu Mungu aliponya mtoto Abigail. Na nikachukua hatua ya kumpeleka Bungoma District Hospital. Wakapima mtoto tena, wakafanyia mtoto x-ray, hakuna kitu ilionekana kwa mkono. Na wakapima magonjwa, wakamfanyia test 8, magonjwa haikupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaniandikia kwamba nimpeleke physiotherapy, aanze physiotherapy. Lakini mimi sasa vile walipima hizo test 8 na hakuna magonjwa ilipatikana, mimi nikaamini sasa hapa siwezi endelea tena kutibu mtoto. Na nikarudi nyumbani, nikaita watumishi wa Mungu na wakaanza kukuja kuombea mtoto Abigail. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na yeye hapa, anaweza sema kidogo na ndiposa nikaweze kuendelea. Kwa hivyo Abigail, nakukaribisha useme kidogo vile uliweza kujisikia na mahali Mungu amekufikisha leo hii amekuponya. Kwa hivyo naweza shuhudia ukuu wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Abigail Wanyonyi. Nataka kushukuru Mungu kwa yale amenitendea. Siku ya kwanza nilianza kujisikia kichwa. Ya pili nikajisikia mkono. Nilivyojisikia mkono nikaambia mamangu, akasema ati twende hospitali. Tulipofika hospitali akasema ati hakuna magonjwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii niko hapa kushuhudia ukuu wa Yesu, na nilianza kusema Abigail ni kazini yangu, lakini nilianza kuishi na yeye akiwa mtoto. Kwa hivyo amefanyika kuwa mtoto wangu. Na vile nilikuwa nakaa na Abigail, wakati Abigail ameendelea kuwa mgonjwa, watu hawakuona kwamba inaweza tu kuwa magonjwa ya kawaida. Wengine wakatoka na ushuhuda kwamba Josephine anaweza kuwa alipiga huyu mtoto hata mkono ili mkono ikafura na ikafanana vile ilivyo.
Wengine wakasema labda mtoto huyu amerogwa. Lakini nataka kumshukuru Mungu pia upande wangu, Mungu alinitetea. Maana wakati watu walianza kusema kwamba nimempiga Abigail afanane vile amefanana, vile unaishi na mtoto wa mtu, ukiishi na mtoto wa mtu kuna vile watu wanakuwa wanakuwatch wakati unaendelea kuishi na mtoto wa mtu. Na vile watu waliendelea kusema hivyo, mimi nilishindwa kujitetea. Na wakati mwingi nilikuwa tu hata usingizi ulipotea, na nikaanza kuambia Mungu kwamba Mungu ukaweze kunitetea nisiaibike. Na siku moja nikapigia Amos ambaye ni Amos brother yangu, nikampigia na nikasema mtoto wangu ni mgonjwa. Na Amos aliomba kwa simu mpaka nikasikia kulia. Na wakati alisema amen, sikumjibu chochote, maana nguvu ilikuwa imeniisha, na mtoto mwenyewe hakuwa anakula, hakuwa anafanya kitu, na alikuwa anakunywa maji mengi 20 liters usiku ndiposa ifike asubuhi. Lakini wapendwa, nataka kuwaambia Mungu wetu ni mwaminifu. Nilikuwa naambia Mungu kwamba siwezi enda kwa madhabahu katika nyumba ya Bwana, mimi nikahubiria watu injili, watu wanapona, na mimi mtoto amekataa kupona. Na huyu mtoto akipona, akikufa, nitasimama aje nieleze ushuhuda gani nitakayotolea watu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ukaweze kunitetea. Hata nilishindwa kuombea Abigail. Sasa mimi nikavaa hiyo kiatu nikasema Mungu unitetee mimi, maana matanga ikitokea mimi nitashindwa kuongea katika matanga hiyo, maana aibu itakuwa imenishika, adui atakuwa ameniaibisha. Na siku moja nikapigia bishop ambaye ni askofu yangu, na nikamwambia Bishop Martin, mimi mtoto ameshindwa na ninaomba kwamba uje uombee mtoto. Bishop akakuja kuombea Abigail. Wakati alikuja na washirika na wachungaji wengine, na wakashika mkono wa Abigail. Bishop akaanza kukomandi kwamba pepo la kukuja saa 1, saa 2, saa 3 ya usiku mpaka saa 4. Na Abigail alikuwa analia kutoka saa 1 mpaka saa 4 ya usiku bila kutulia. Hakika vile Bishop aliombea mtoto, na mimi usiku huo Mungu alitangulia akanifanyia mimi deliverance, akanipatia usingizi, nikalala mpaka asubuhi. Hata sikukumbuka kwamba mgonjwa amelala aje. Mungu alinipatia tu usingizi mimi kulala. Na asubuhi kukipambazuka, Abigail akaamuka saa 2, na nikauliza Abigail, umelala namna gani? Abigail akasema nimelala vizuri. Na hapo ndiyo chanzo cha uponyaji wa Abigail. Abigail akapona, na leo hii tunashuhudia ushindi wa Abigail. Mimi wapendwa, nataka nimshuhudie huyu Mungu, maana Mungu wetu amekuwa mwaminifu. Biblia inasema kwamba tukipita katika maji mengi, maji hayatatupeleka, yeye atakuwa pamoja nasi. Abigail amekuwa tu ni mambo tu ya kufanya imani yangu isimame, maana nimekuwa ninapitia changamoto. Nakumbuka niko na mtoto mwingine ambapo anaitwa Ezra. Huyo mtoto pia amekuwa mgonjwa na akakufa saidi moja. Kwa hivyo Mungu pia amekuwa ananitetea katika hiyo upande. Maana Mungu wakati nimekuwa napigwa na magonjwa, Bwana amekuwa anasimama pamoja nami na akanitetea. Amekuwa ananitetea katika sehemu zote. Wakati naenda katika madhabahu, nakumbuka Disemba nilienda na familia yangu yote katika nyumba ya Bwana, na hata nikatoa mbuzi kwa madhabahu, na nikaambia Bwana kwamba wakati tunakuwa tunapigwa, Mungu utakuwa unatutetea. Na hakika tangu hiyo wakati nimekuwa naona Mungu anatutetea. Nimepigwa na magonjwa, nimepigwa na mambo mengi, lakini Bwana amekuwa ananitetea. Nataka kuhimiza mtu asubuhi hii kwamba Mungu wetu yuko. Biblia inasema katika Mwanzo 8, je, kuna jambo gani ngumu linalomshinda Bwana? Mimi ninaungana na Bwana, ninasema hakuna. Kwa sababu unapomtumainia Mungu na usimame tu umwangalie Bwana, vile Daudi anasema, macho yangu nitainua nimwangalie Bwana, na ni kwa sababu Daudi alijua msaada wake unatoka kwa Bwana. Kwa hivyo mimi nilisimama nikainua Abigail, Nikaungana na imani ambayo Daudi alikuwa nayo, na nikainua imani yangu kwa Bwana, na Bwana amefanyika kwa msaada. Zaburi tena anasema jina la Bwana ni ngome imara. Na nataka niinue mtu ambaye ni mgonjwa asubuhi ya leo. Kuna watu wamepitia challenges, kuna watu wamepitia hali ngumu, lakini jina la Bwana ni ngome imara, na wale wanaolikimbilia wamekuwa salama. Nimeona nikilikimbilia jina la Bwana, Bwana amefanyika kwangu na nimekuwa salama. Watoto wangu wamekuwa salama kwa sababu ya jina hilo. Biblia inasema katika Isaya kwamba hatutapanda misabibu na watu wetu wakale misabibu ya matunda zetu. Na Biblia inasema tena, ukiendelea kusoma hiyo maandiko, inasema kwamba watoto wetu hawatakufa kabla ya miaka 20. Nimekuwa nina 120. Nimekuwa ninasimamia kwa hiyo maandiko kwamba vitu zetu havitaharibika kabla ya kumachua. Watoto wetu hawatakufa kabla ya miaka yao. Na Biblia inasema tutaishi ili tusimulie matendo ya Bwana makubwa. Kwa hivyo leo hii nimefanyika kuja katika Pendo TV, na ni kwa sababu ya mambo ambayo Bwana alisema tutaishi ili tuyasimulie. Bwana hawezi ruhusu mambo yatupate ya aibu. Bwana hawezi ruhusu mpendwa, vile umeokoka na umesimama umemsimamia. Bwana hawezi ruhusu aibu ikakufikie. Bwana atakuokoa na vitu zote za aibu katika jina la Yesu. Nataka asubuhi ya leo nihimize mtu, labda umelala, labda uko katika hali ngumu, labda ndoa yako imefunjika, labda umekataliwa na mambo ya jamii yako, labda umekataliwa na marafiki zako. Niko hapa kukihimiza Mungu aliyeonekana wakati wa Abigail, Mungu aliyeonekana wakati wa Ezra. Ezra alizaliwa akiwa mzima, na nikiwa katika hospitali Ezra akapigwa na akawa paralyzed upande mmoja, na nikatembeza mtoto mpaka Nairobi, mpaka Eldoret, na jibu halikupatikana. Lakini Mungu alirudishia mtoto wangu mzaliwa wa kwanza Ezra, na leo hii Ezra ni mzima. Kwa hivyo nataka nikuhimize, haijalishi umepitia mambo gani, haijalishi hali yako imekufikisha wapi, inua macho yako juu na umwangalie Bwana. Vile Daudi alisema, nitainua macho yangu juu na msaada wangu utatoka kwa Bwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kuhimiza, haijalishi ni nini imekupiga, haijalishi ni hali gani umepitia, lakini Bwana atakuokoa na atakuinua. Nakumbuka mtumishi wa Mungu Petro katika Matendo ya Mitume. Petro wakati anahubiri Injili akashikwa akapelekwa gerezani bila makosa. Malaika wakatokea usiku na wakamtoa Petro, akamwambia Petro, vaa viatu, na Petro akavaa viatu. Malaika akamshika mkono na akamtoa nje. Maaskari wakaamuka wakapata jela imefunguliwa na Petro mtumishi wa Mungu hayuko ndani ya gereza. Kwa hivyo nataka nitie moyo mtu kwamba kuna mapigo inakupigwa bila wewe kujua. Unaweza kupigwa na maadui bila wewe kujua. Unaweza kupigwa na jamii yako bila wewe kujua. Nataka nikuinue kwamba Bwana atakuvalisha nguo, Bwana atakuvalisha viatu. Haijalishi shetani amekupatia aibu gani. Wengine shetani amewapatia aibu, hata wakipita kwa watu wanasikia uoga. Wengine shetani amewaletea magonjwa katika maisha yao mpaka wameshindwa kuamka. Mungu ako hapa kututetea. Biblia inasema tusinyamaze, tumwambie Bwana haja ya mioyo yetu na Bwana atatujibu. Kwa hivyo niko hapa kukutia moyo mpendwa, Mungu yuko. Mungu wetu ako na macho anaona. Mungu wetu ako na miguu anatembea. Mungu wetu ako na miguu anatembea, na ako na mikono anaweza kuza. Vile alienda kaburi wakati Lazaro amekufa, Mungu alienda kaburi na akamrusha kaburi ikapasuka na Lazaro akatoka ndani. Watu wengine wakasema, dada ya Lazaro mwenyewe akasema huyu Lazaro na hata ananuka. Alikuwa anamwambia Yesu hata usiamshe Lazaro, Lazaro leo hii ananuka. Haijalishi mambo yako yamenuka, yamenukia watu kiwango gani. Haijalishi majaribu ambayo umepitia imenukia watu kiwango gani, lakini nataka kukutia moyo mpendwa kwamba Mungu wetu yuko na anakutia nguvu. Vile Isaya anasema Usiogope jambo lolote. Bwana atakusaidia na atakupatia nguvu. Asubuhi ya leo nataka nimuinue Bwana, maana huyu Mungu ako hapo na atatutetea. Yeye ni mtetezi wetu. Yeye ni Mungu wa uzima. Yeye ni Mungu wa amani. Haijalishi umekosa amani kwa miaka mingi, ninataka nikutangazie siku ya leo, Mungu ako hapa kukupa amani. Mungu ako hapa kuponya magonjwa yako. Mungu ako hapa kutetea ndoa yako. Mungu ako hapa kutetea amani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka nitie mtu moyo. Kuna hata wachungaji wameanza makanisa, wengine wamesimama kinyume nao, wakasema hii kanisa itafika wapi? Siku ya leo nataka kukutia moyo. Simama na umwangalie Bwana. Simama na umwangalie Bwana, maana kuna maadui wanaotupiga ni wengi, wanaokosesha amani yetu ni wengi, wengine hata hatuwajui majina. Kwa hivyo siku ya leo ninakuinua mikononi mwa Bwana kwamba inua macho yako na ukamwangalie Bwana. Bwana ako hapo, atakutetea. Bwana ako hapo, atakupigania. Bwana ako hapo, atakusaidia. Yeye anasema atawapatia nguvu wale magoti yao imelegea legea. Magoti ikilegea inamaanisha umepikwa mpaka hauna uwezo wa kuomba. Na maandiko inasema wakati tunapigwa na magonjwa nguvu zetu ni kidogo. Wakati tunapigwa na maadui nguvu zetu ni kidogo. Tunashindwa vile hata tunaweza enda mbele za Bwana. Lakini nimekuja na hii ushuhuda mpendwa. Kitu gani kinachoshinda Mungu Bwana? Hakuna kitu kinachomshinda Baba, maana Mungu wetu ako hapa kututetea na hawezi ruhusu shetani akaweze kutumaliza. Mungu hawezi ruhusu maadui wakatumaliza. Mungu hawezi ruhusu vita zikawamaliza. Mpendwa, msimamie Bwana na Bwana atakusimamia. Nataka kuwatia mtu moyo. Mimi nimepitia mambo mengi. Mimi Bwana amenisaidia, singekuwa vile nilivyo. Wakati nilienda hospitali mimi mwenyewe, fiko yangu moja ikiwa imeharibika, nikienda operation daktari akiniambia utolewe fiko moja. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo wiki nikawa wameniandaa kwenda operation, na nikawa ninaambia Bwana kwamba Mungu, wewe wakati uliamuru huu mwili ukaumba na ukaniumba kwa mfano yako, siwezi tembea nikiwa na sehemu moja na ingine hakuna, imeng'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nimejiandaa, wakaniambia rudi nyumbani, utarudi next week utolewe fiko. Bwana Yesu asifiwe. Niliporudi huko mara ya pili, wakapima na wakasema hata there is no need tutoe fiko yako. Na leo hii nikiongea niko na fiko yote. Kwa hivyo mpendwa, nataka kutia moyo. Kitu gani kinachomshinda Bwana? Hiyo maandiko inanitia moyo. Kitu gani ambacho Bwana atakosa kikiweza? Yeye ako hapo kututetea. Wakati alitetea Esther na wajomba wake na wana wa Israeli, wakati na Haman alipinga kina Esther kuingia katika ufalme, Mungu alimuinua Esther na akampatia kibali mbele ya mfalme. Lakini maadui hawakumaliza Esther. Mungu hakuruhusu maadui wamalize Esther, maana wangemaliza Esther wangemaliza na jamii yao yote. Kwa hivyo Mungu hawezi turuhusu maadui wakatumaliza. Mungu hawezi ruhusu maadui wamalize jamii yako. Mungu hawezi ruhusu maadui wamalize watoto wake. Mungu akaambia Sheri kwamba asubuhi na mapema uchukue mafuta na upake miguu yako, na Bwana atabadilisha miguu ikakuwa chuma. Sheri akatembea akapita katikati ya wachawi. Wachawi hawakumaliza Sheri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuinue mikononi mwa Bwana mpendwa. Haijalishi mchawi amekuweka wapi, haijalishi magonjwa yamekuweka wapi. Wakati maadui walishika Petro wakampeleka gerezani, walijua injili imeisha, maana walijua ni Petro ako hapa kupeana injili. Na wakati Petro anapeana injili watu wanapona. Wakapanga njama, wakasema tumpeleke Petro katika gerezani ili tupoteze amani ya Yesu. Kwa hivyo nataka nikutie moyo mpendwa, kupitia hali ngumu haijalishi kwamba Mungu ametoka. Ukipitia katika challenges, Mungu hajatoka upande wako. Mungu anataka kuangalia tu imani yako. Umeweka wapi imani yako? Umejiweka upande gani? Biblia inasema kwamba mto mmoja hauwezi ukatoa maji mazuri At the same time unatoa maji machafu. Kwa hivyo mpendwa, nataka kukutia moyo. Challenges isikupeleke kwa waganga, magonjwa yasikupeleke kwa wachawi. Magonjwa iko tu hapo kwa wakati na itatoweka, lakini Mungu atajitwalia utukufu. Vile anasema hatutapanda mizabibu na watu wengine wale mizabibu yetu. Kwa hivyo Mungu hawezi ruhusu wachawi wakatumalize kabla ya wakati. Mungu hawezi ruhusu watoto wetu wakamalizike kabla ya wakati. Nataka kukutia moyo, haijalishi ulikuwa na huduma, shetani akafyeka huduma yako, Mungu anakuinua tena, maana Biblia inasema ako na mwanzo mpya katika maisha yako. Kwa hivyo nataka nikuombee asubuhi ya leo kwamba unafanyika mwanzo mpya. Bwana anafanya maisha yako yanakuwa mapya. Bwana anafanya huduma yako inakuwa huduma mpya. Bwana anafanya huduma yako inakuwa huduma mpya. Asubuhi, mchana na jioni, Bwana anafanya maneno yake yanakuwa mapya juu ya maisha yako. Kwa hivyo siku ya leo mimi niko hapa kushuhudia ukuu wa Bwana, licha ya kupigwa na shetani, licha ya kupigwa na ndoa, licha ya kupigwa na watoto wakuwe wagonjwa kila wakati, sijaacha kushuhudia Mungu. In fact, katika nyumba ya Bwana sasa nimehubiri Injili na nitaendelea kuhubiri Injili na nitaendelea kumuimbia Bwana, maana Mungu ako hapo na sisi tutamsimamia. Bwana Yesu asifiwe. Simamia Bwana na Bwana atakusimamia. Bwana atakutetea. Bwana atakupa mwanzo mpya. Haijalishi mwanzo wako uliharibika namna gani, haijalishi uliharibika aje, Bwana anakupatia mwanzo mpya katika maisha yako. Katika Zaburi 106 mstari wa 15, Biblia inasema watafanya mambo katika maisha yako, lakini Bwana atawakondesha. Asubuhi ya leo watu ambao wamefanya kinyume na maisha yako, wachawi ambao wamefanya kinyume na maisha yako, maadui ambao wamefanyika kinyume katika maisha yako, watu ambao wamesimama kukupinga, Biblia inasema Bwana anawakondesha. Na nimesimama hapa kama mtumishi wa Bwana, nataka kukondesha maadui zako, na kondesha mioyo yao, na kondesha pesa zao. Maana Bwana anasema tumepewa uwezo na mamlaka. Chochote tunachokifungua mbinguni kinafunguka. Chochote kinachokifunga hapa mbinguni Bwana anakifunga. Kwa hivyo ninasimama kama mtumishi wa Bwana, ninataka nitangaze kwamba chochote ambacho kimepigwa katika maisha yako na maadui, Bwana anakipigwa. Maana Biblia inasema Bwana atateta na wale wanateta na wewe. Bwana atete na wale wanateta na kazi zako. Bwana atete na wale wanaoteta na maisha yako. Bwana atete na wale wanaoteta na pesa zako. Bwana atete na wale wanaoteta na huduma yako, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu walianza uimbaji wao na leo hii hawaimbi tena kwa sababu ya shetani amepiga huduma walio nayo. Kuna watu walianza ministry ya uchungaji, leo hii hawapo katika uchungaji, na ni kwa sababu wamepigwa na kazi ya adui. Nataka nisimame katika madhabahu hii siku ya leo, natangaza kama mtumishi wa Bwana kwamba maadui wanapigwa, wale wanasimama kinyume na watumishi wa Mungu, wale wanasimama wanaachilia magonjwa kwa sababu ya watu wa Mungu kukonjeka. Watu wanapoenda katika nyumba ya Bwana wasipate uhuru wa kumwabudu Bwana. Leo hii nasimama kama mtumishi wa Bwana, nasema Bwana awakondeshe, Bwana akondeshe kazi zao, Bwana akondeshe uchawi wao, Bwana akondeshe huduma zao, Bwana akondeshe mambo yao, na wasipate nafasi ya kukupiga tena katika jina la Yesu. Nataka niombee wagonjwa ambao wamelala hata katika hospitali siku ya leo. Kuna wengine wako tu manyumbani wameshindwa hata wafanye nini. Siku ya leo nataka niwakabidhi mikononi mwa Bwana, maana Mungu wetu ako. Mungu aliyemtetea Ayubu wakati mateso yalimsongea Ayubu, mke wa Ayubu akamtoroka, watoto wake wakakufa. Leo hii Mungu wa Ayubu bado hajakufa. Yesu alizikwa akaenda kaburini, na siku ya tatu akafufuka na akapaa juu mbinguni. Yesu alipopaa juu mbinguni, alipaa na uzima wetu, alipaa na amani yetu, alipaa na utakatifu wetu. Kwa hivyo ninataka nikwambie, haijalishi shetani amekuweka kiwango gani, Yesu alipaa juu mbinguni Hayuko tena kaburini, na alipaa ili kututetea, alipaa ili atuponye, alipaa ili tuwe na amani tena, alipaa ili tuwe na uzima tena katika jina la Yesu. Kwa hivyo kama umesikia sauti hii na wewe umelala mahali uko mgonjwa, ndoa yako imefunjika, kuna mtu ameingia katika nyumba yako akiwa na force kwamba akung'oe katika ndoa yako na yeye aingie na nguvu. Leo hii pia ninamng'oa kama mtumishi wako, na ujitwalie ndoa yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama kama mtumishi wako asubuhi ya leo. Ninaleta nchi yetu mikononi mwako, ninaleta watu wako mikononi mwako Bwana. Watu wamepigwa na mambo mbalimbali, wengine wamepigwa na magonjwa, wengine wamepigwa na aibu Bwana, wengine wamepigwa na mateso, wengine waume wao wamewatoroka, wengine watoto wao wamefiwa Bwana, wengine tumbo zao zimekataa kutoa watoto. Bwana, umenipatia uwezo na mamlaka, chochote tutakachokifunga mbinguni utakifunga. Umenipatia uwezo na mamlaka ya kufungua kila mamlaka ya nchi katika jina la Yesu. Yeyote amepigwa na magonjwa, Bwana ukaweze kumponya. Wengine wamepigwa kwa ajili ya ndoa yao, Bwana warejeshe ndoa yao katika jina la Yesu Kristo. Wengine shetani amewatesa, amewakosesha amani, wanapotembea hawana amani. Wengine shetani ametoa amani yao, Bwana wapatie amani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika Zaburi unasema watu wako wataishi ili wasimulie matendo yako makubwa. Bwana patia watu Baba matendo yako makubwa, Baba waishi wasimulie. Kuna wengine wako katika ICU, Bwana tunatuma malaika wako akaweze kurejesha watu wako wakapate uzima tena. Bwana, vile Ezekieli alitabiria mfupa mkavu na mfupa ukawa na nyama tena. Watu ambao ni wagonjwa, Bwana ninawatabiria uzima tena. Watu ambao hawana Bwana amani, ukawapa amani. Watu ambao hawako katika ndoa zao, Bwana ukawarejea amani. Tazama nchi yetu imepigwa na Baba magonjwa ya korona. Mfalme, katika jina la Yesu ninakemea pepo la korona katika ulimwengu mzima, na uwezo na mamlaka ulionipatia katika jina la Yesu Kristo. Pepo la korona ninakutuma. Ulishindwa miaka 2000 iliyopita. Kwa hivyo ninakutuma katika ziwa la moto. Hauna uwezo juu ya wanadamu. Wanadamu wako hapa wasimulie matendo ya Bwana makubwa katika jina la Yesu Kristo. Nchi hii iko mikononi mwako Bwana. Watu wako wako mikononi Bwana. Wajalie uzima, wajalie amani Bwana, wajalie ushindi wako, vile umejalia mtoto Abigail, vile umenijalia mimi Bwana, vile umejalia jamii yangu Yesu. Jalia watoto wako uzima, wapatie watoto wako uzima Baba. Kuna wale viungo vyao vimeharibika, ninatangaza kama mtumishi wako viweze kuunganika tena na viwe na uzima tena katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini, amen. Kwa hivyo majina yangu ninaitwa Josephine Odera. Nilianza nikisema ninashiriki na Outreach Anointing Ministry chini ya Bishop Martin. Na huenda unataka tukutane, chukua namba yangu ni 0719782281. Namba yangu nitarudia ni 0719782281. Na Mungu wa amani akawabariki. Mpendwa, usikufe moyo, Mungu wetu yuko hapo na ako hapo ili atutetee. Mungu ako hapo ili atupe uzima. Amen. Mungu awabariki.